Na ninaamini ya kwamba Bwana atatubariki siku hii ya leo. Wale ambao wanatufuatilia katika mitandao, karibuni sana. Bwana wabariki, always kutufuata kila Jumapili. Bwana awabariki. Tunamshukuru kwa kutupa mwezi mpya ambao ni mwezi wa 11. Tunaelekea kumalizia mwaka. Hatuwezi kuchukulia jambo hili kama ni kawaida ya kwamba tu hai, tuna afya, Bwana ametembea pamoja nasi mwaka mzima. Kwa hiyo tunahitaji kumshukuru, tunahitaji kulitukuza na kuliinua jina la Bwana. Tumetangaza mwezi huu ni mwezi wa msaada wa Bwana, na kwa hiyo tunaamini ya kwamba Mungu atatutumia msaada kwa sababu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umekuwa ukimtarajia Bwana, ukimuomba Bwana, ukimngojea Bwana, ninaamini ya kwamba mwezi huu Bwana atakutana na wewe na ataweza kukupatia msaada wake katika area ama katika jambo ambalo unahitaji Bwana aweze kukutembelea. Nataka nizungumze ujumbe. Nilikuwa nimeanza kuzungumza ujumbe huu siku ya kesha, na nataka niendelee na ujumbe huu, na ujumbe wangu ninauita Divine Help in a Hopeless State. Divine Help in a Hopeless State. Msaada wa Mungu katikati ya hali isiyokuwa na matumaini. Msaada wa Mungu mahali ambapo hapana matumaini. Bwana Yesu asifiwe. So nataka niamini ya kwamba kwa msaada wa Mungu tutaweza kubarikiwa, tutaweza kuinuliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Msaada wa Bwana ama msaada wa Mungu mahali ambapo hapana tumaini. Nataka tuende katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 24 hadi 33. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 24 hadi 33. Biblia inasema ya kwamba, and it happened after this that Ben-Hadad king of Syria gathered all his army and went up and besieged Samaria. And there was a great famine in Samaria. And indeed they besieged it until a donkey's head was sold for 80 shekels of silver, and 1/4 of a cup of a droppings for 5 shekels of silver. Then as the king of Israel was passing by on the wall, a woman cried out to him, saying, "Help me, my lord, O king." And he said, "If the Lord does not help you, where can I find help for you? From the threshing floor or from the winepress?" Then the king said to her, "What is troubling you?" And she answered, "This woman said to me, 'Give your son that we may eat him today, and we will eat my son tomorrow. So we boiled my son and ate him. And I said to her on the next day, 'Give your son that we may eat him.' But she has hidden her son." Now it happened when the king heard the words of the woman that he tore his clothes, and as he passed on by the wall, the people looked, and there underneath he had sackcloth on his body. Then he said, "God, do so to me and more also, if the head of Elisha, the son of Shaphat, remains on him today." Verse 32. But Elisha was sitting in his house, and the elders were sitting with him. And the king sent a man ahead of him. But before the messenger came to him, he said to the elders, "Do you see how this son of a murderer has sent someone to take away my heart? Look, when the messenger comes, shut the door and hold him fast at the door. Is not the sound of his master's feet behind him?" And while he was still taking Or talking with them, there was a messenger coming down to him. And then the king said, "Surely this calamity is from the Lord. Why should I wait for the Lord anymore?" Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ulikuwa ni wakati wa kiangazi, wakati ambao mvua haukuwa umenyesha kwa muda mrefu, na pia ilikuwa ni kipindi na wakati wa vita, wakati ambapo Waisraeli waliinukiwa na maadui zao. Na Biblia inasema ya kwamba kabla ya wakati huu ilikuwa ya kwamba Elisha amewashika watu waliokuwa wametumwa kwake kumshika mateka, wakazunguka mahali ambapo walikuwa kwa mlima. Na Biblia inasema ya kwamba wale watu walipokuja na mtumishi wake akastuka na akashindwa itakuwa namna gani, kwa sababu kuna watu wamesusunguka. Elisha akamwombea mtumishi wake ili macho yafunguke, na yalipofunguka akaona kulikuwa na magari ya farasi waliokuwa wamewazunguka. Ina maana Mungu alikuwa anawapatia ulinzi wa hali ya juu, kwa sababu Elisha na Elijah tunajua ni manabii wa Bwana waliokuwa wanazungumza na wanatabiri wakati ambapo kulikuwa na a lot of problems katika Israeli. Na ni wakati ambapo Biblia inaonyesha ya kwamba akiwa nabii wa Bwana Elisha, hata Elijah pia, wafalme wengine walifikiria wao ndio wanaleta shida katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu ya vile ambavyo alikuwa amewashika hawa mateka na kuwafungia, hata kama hakuwaua, Mungu alimwambia usiwaue maadui ambao umekamata na mkono, wapatie chakula na maji, alafu waachilie warudi, waende kwa mkubwa wao. Unafikiria wakirudi watasema namna gani? Ati tumekula na tumekunywa, lakini hatujashika mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inaendelea kutuambia ya kwamba baada ya mambo hayo, huyu mfalme ambaye anaitwa Ben-Hadad akawa ameshika hasira kwa sababu ya Israeli. Na Biblia inasema ya kwamba akaweza kukusanya majeshi wake, wakaenda wakazunguka mji wa Samaria, mahali ambapo Wayahudi walikuwa ama Waisraeli walikuwa wamejificha. Na Biblia inasema ya kwamba jambo hili likaendelea kwa muda mrefu, na kwa sababu ya huo muda mrefu ikawa hawana uwezo wa kutoka kwenda kutafuta chakula, ikawa ya kwamba nchi yote iko na kiangazi. Sasa nataka uone hii inaweza kuitwa double tragedy, ya kwamba kuna kiangazi na kuna vita. Kuna mambo ambayo hayafai ama yakifanyika yanaweza kuwa shida kubwa kwa watu, kwa nchi, kwa dunia. Na tunajua ya kwamba haya mambo mawili ni mabaya sana. Jambo la kwanza ni wakati ambapo kuna kiangazi na hakuna chakula. Hapa kwetu tumeona vile ambavyo imekuwa mara kwa mara, wakati ambapo tunaona huko Northeastern, tunaona Baragoi, tunaona wapi Baringo, some areas, tunaona ya kwamba kuna kiangazi. Na wakati kiangazi kina hit, watu wanakosa chakula, wanyama wanaanza kukufa. Na wakati mwingine tunasikia hata watu wakishinikiza kiongozi wa taifa ya kwamba atangaze hile ni janga la kitaifa. Na kwa hiyo tunaona hapa, hii tunaweza kusema ilikuwa ni janga ya kitaifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pamoja na hayo tena vita. Vita ni mbaya wakati nchi imekuwa na vita, wakati ambapo inaweza kuwa ni vita ya kindani ama inaweza kuwa ni vita kutoka kwa maadui nje. Tunaelewa na tunajua ya kwamba hiyo pia inaweza kutuletea shida katika taifa. Kunapatikana vifo, kunapatikana yani watoto hawaendi shule, biashara hazifanyiki, furugu zikifanyika, mambo yanakuwa ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Situation kama hiyo ndio ilikuwa kwa Israeli wakati huo. Na Biblia inatuambia ya kwamba kiangazi ikawa kubwa mpaka ikafika mahali wamekula chakula yote imeisha. Chakula ambayo imebaki mahali pale Ni kichwa ya punda na mavi ya njiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hiyo inapeanwa kwa kipimo, na kipimo ambacho kinapeanwa kina pesa yake yenye unalipia. Ninataka uone shida ni kubwa kwa sababu hata hiyo pesa hakuna. Bwana asifiwe. Lakini wanasema ya kwamba verse 25, kulikuwa na njaa kali, njaa kubwa katika Samaria, kwa sababu kichwa cha punda kilikuwa kinauzwa sekeli 80 shekels of silver, yaani sekeli 80. Na hiyo mavi ya njiwa ilikuwa inauzwa katika 5 shekels, sekeli 5 kwa kibaba kidogo. Amen.
Amen.
Najaribu kukuchorea picha ya hopelessness in a nation. Yaani kutokuwa na matumaini, kutokuwa na namna ya kujisaidia. Amen. Maana majeshi wanaweza kuondoka waende katika vita, wakajaribu kuleta ushindi katika taifa, lakini kama wamefungiwa watafanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaweza kufikiria ya kwamba itawapasa waweze kulima ili waweze kujipatia chakula, lakini kama kuna kiangazi, wewe unaona ni effort gani itakayosaidia? Bwana Yesu asifiwe sana. So hii ilikuwa ni hali ambayo ni hali gumu, ni hali ambayo hakuna mwanadamu anaweza kuwasaidia. Amen.
Amen.
Wakati mwingi huwa tunajipata katika hali kama hii. Inaweza kuwa ni kiangazi cha kitaifa, inaweza kuwa ni kiangazi nyumbani. Amen. Amen.
Amen.
Kuna wakati tunajipata tumefungiwa, unajaribu kugeuka saidi yoyote, hauwezi kugeuka. Unajaribu kutafuta msaada, haupati msaada. Daudi alisema Zaburi 121 verse 1, nitayainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Mwenyewe akajijibu akasema, msaada wangu watoka kwa Bwana. Amen. Huyo muumba wa mbingu na nchi akasema hasinzii wala halali, macho yake yanatazama watu wake usiku na mchana. Na akasema hata kubali mguu wako usogezwe, hata kubali joto ya jua ama mwezi ikugonge. Amen. Wakati ambapo tumefika hali kama hiyo, ni vizuri kumtumainia Bwana, ni vizuri kumwangalia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mfalme alielewa hapa sasa hakuna jambo lingine, ni kunyenyekea kwa Bwana. Hiyo hali yake, Biblia inasema watu walipomwangalia wakamwona ameteremka kwa ukuta na akayatoa mavazi yake. Alipotoa mavazi wakajua alikuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake. Hiyo ni ishara ya unyenyekevu, hiyo ni ishara ya kuonyesha kutokuwa na matumaini, hiyo ni ishara ya kuonyesha kutaka msaada. Katika Biblia hali magunia inaonyesha unyenyekevu maombi, wakati sana sana kuomba na kufunga. Sisi hatuvai magunia, sisi hatujiweki jifu, onyesha tunanyenyekea, walakini wakati tunaomba, wakati tunafunga, wakati tunajinyima, inakuwa ni kama magunia tumevaa, na ni ishara ya kumwonyesha Bwana tunahitaji msaada wako. Mahali tumefika katika taifa letu na hata katika mataifa jirani, ni dhahiri kwamba tunamhitaji Mungu. Amen. Tunavyoangalia uongozi wa viongozi wa ulimwengu huu, ubinafsi watu walio nao, tukiangalia hali ya kutojali, tukiangalia ile hali ya kujipenda na kutafuta kila mtu vya kwake, inaonyesha ya kwamba lazima tuinue macho yetu mbele za Bwana, hata kama itatugharimu nini. Sio wakati wa kulala, ni wakati wa kuinuka. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme akipitia katika hiyo ukuta, kuna mama alimuona akiteremka, akamkimbilia, akaanza kumulilia, akamwambia, "Mfalme bwana wangu, ninaomba msaada kwako." Nataka uangalie majibu ambayo mfalme anajibu. Haleluya! Akamwambia, kama Bwana hatakusaidia, mimi nitakutolea wapi msaada? Nitakutolea msaada mahali pa kupura ngano, ama nitakutolea msaada mahali ambapo ni pa kufinya mafuta? Hiyo ina maana ya kwamba muda mrefu hatuja harvest ngano. Kwa hivyo mahali ambapo tunasiaga ngano hakuna kitu. Amen. Hiyo ni kama ishara ya kuonyesha hata chakula ambayo ni ya akiba tumekula imeisha na hatujakuwa na wakati wa kuvuna, hakuna msaada kwa karibu. Amen. Misabibu haijazaa, hatuna wakati wa kupanda misabibu, hatuna wakati kwa sababu tuko katika shida, tumefungiwa. Amen. Akamwambia, kama Mungu hatakusaidia, mimi nitakutolea msaada wapi? Nafikiri kidogo akakumbuka huyu mama amemuita jina ambayo linakuwa na nguvu na uweza. Maana anamwambia my lord the king, ina maana ya kwamba as a king at least there is something I can do. I might not do everything, but at least there is something I can do. Amen. And I want to say tunaweza kosa kufanya mambo mengi, lakini at least kuna kitu tunaweza kufanya. Amen. Tunaweza kuomba, tunaweza kufunga, tunaweza kumwendea Bwana ili ya kwamba wakati mgumu atutumie msaada. Mfalme akamuuliza, kidogo niambie shida ni nini? Amen. Ukisoma Biblia it is very interesting. Biblia inaonyesha mama alimwambia, ana tulikubaliana na mama mwingine ambaye ni rafiki yangu ya kwamba tuchinje kijana yake tuchemshe tukule, alafu siku ya leo tukule kijana yangu. Baada ya kukula kijana yangu jana na tukagawia watoto na tukawa tuna nafasi nzuri, at least tulala kama tumekula kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hiyo inaitwa cannibalism, yaani ulaji wa watu, lakini ilikuwa very common wakati huo, wakati kuna kiangazi watu wangekulana. Amen. Lakini pia nataka uone ni ishara ya kuonyesha hali ilikuwa mbaya. Akamwambia mfalme, nisaidie. Ukinapoendelea kusoma Biblia inasema katika verse 28, the king said to her, "What is troubling you?" And she answered, "This woman said to me, 'Give your son that we may eat today, and we will eat my son tomorrow. So we boiled my son.'" In fact, hawakuweka kitunguu, ilikuwa kuchemsha. Tena neighbor chemsha. Walikula mtoto chemsha, maana hata mafuta hakuna, hata kitunguu hakuna. Shida kubwa. Haleluya. Nafikiri hata chumvi labda hakukuwa. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba tulipomkula huyo mtoto tukakubaliana tutakula mtoto wake kesho. Amen. Lakini sasa nimemwambia lete mtoto tuchinje tukule, amemficha. Now it happened when the king heard the words of the woman that he tore his clothes as he passed by on the wall, and people looked there underneath, he had sackcloth on his body. Then he said, "God, do so to me, so if the head of Elisha the son of Shaphat remains on him today." Bwana Yesu asifiwe. Mfalme alifikiria shida inaletwa na nani? Na Elisha. Akasema kama Elisha ataendelea kuishi, huyu Ben-Hadadi unajua ni adui, ni adui ya Waisraeli. Anasema huyo huyo nabii wao huyo aliyeshika mateka watu wetu, huyu ndiye ameleta hii maneno yote. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa Israeli naye Pia haelewi kinachoendelea, kwa sababu anasema hii shida yote imeletwa na nani? Imeletwa na huyu nabii, kwa sababu kama hangewashika mateka hatungezungukwa. Angalia, Beni-Hadadi anataka kuangamiza, pia mfalme wa Israeli naye pia kidogo anaanza kuinukia mtumishi wa Mungu. Wakati shida ni mingi ya njaa ya kiroho, watu huanza kupigana. Amen. Watu wanaanza kuinukania, watu wanaanza kubromiana. Wakati unasikia kuna kelele mingi kanisani, watu wakichongoana, watu wakiinukiana, watu wakipeana blame game, usijali, ni njaa ya kiroho. Amen. Ni vita za kiroho zimeinuka. Amen. Nimekuwa nikiambia watu ambao wamekuwa karibu nami, tuko katika kipindi cha vita kali. Amen. Ukiangalia vile mambo yanavyoendelea kwa jamii zetu, kwa kanisa letu, kwa huduma yetu, kwa taifa letu, tuko katika vita. Na wakati wa vita, jamani, sio wakati wa kutoroka. Wakati wa vita ni wakati wa kuinuka kama mfalme. Alirarua mavazi yake, akanyenyekea mbele za Bwana na akasema, huyu mtumishi ndiye ameleta shida. Look at this. Kwa kawaida manabii huwa wanajua Mungu anasema nini. Manabii huwa wanajua moyo wa Mungu una nini. Elisha alikuwa anajua Mungu atafanya nini. Kwa hiyo labda alikuwa amemwambia usijipeane. Si una labda alikuwa anaambiwa na majeshi, si tujipeane ndio tufunguliwe. Amen. Sisi tujipeane badala ya kukaa ndani, si tuambie huyo mfalme wa Suria ya kwamba sisi tumekubali kujipeana. Tufungulie baada ya kukufa ndani hapa na njaa. Kuja habari hata utushike mateka, utupeleke kwako. Na wakati mwingine huwa tuna compromise our integrity, our righteousness, our holiness kwa sababu ya vile tumesukumwa na shida, matatizo. But I want to encourage you as a prophet of God. You will receive divine help even in this situation ambayo inaonekana hopeless. Tutapokea msaada kwa taifa letu, tutapokea kwa zetu, msaada kwa kanisa. Tutapokea msaada hata wewe uliye kwa kitanda cha magonjwa leo unashindwa utafanya namna gani, Bwana atakutumia msaada wa uponyaji katika jina la Yesu. Tell your neighbor he is able. Mungu wetu ana uwezo. Haleluya. Elisha, Biblia inasema alikuwa ameketi katika nyumba na alikuwa pamoja na wazee wakiwa wameketi. Mfalme akatuma mtu ili aende kwake, na Biblia inasema ya kwamba hebu angalia, Elisha akasema huyu madara vile ambavyo anataka kuniudhi na kunifanya maovu, kwa sababu he is blaming. Amen. Anafikiria mimi ndio niko na shida, but I don't want to go into all that. But finally, kumbuka chini, Biblia inasema ya kwamba verse 33 ya mwisho, surely the is from the Lord. Why should I wait from the Lord? A state of hopelessness. Mtu akiwa amefika mwisho, hata kunena kwake ananenaga maneno ya kuonyesha ya kwamba hakuna haja ya kumtumaini Mungu tena. Amen. Kisia mtu akasema mimi nimeomba lakini mimi sijaona kitu kinafanyika, huyo mtu amepoteza matumaini. Amen. Ukiona mtu anasema ya kwamba mimi nimejitolea sana kwa Bwana lakini sijaona msaada, nimeombea familia yangu sana lakini bado hawajaokoka, nimeombea familia yangu sana lakini amani hakuna, nilimngojea Bwana, nilimwamini Mungu lakini jambo halikufanyika. Person. Kuna mtu alikuwa anaombea mtu aokoke na alimwombea kwa muda mrefu sana sana, lakini huyo mtu hakuokoka wakati wake, lakini aliokoka kwa mazishi ya huyu aliyekuwa anaomba. Hiyo ni ishara ya kwamba maombi haiwezi kupotea. Amen. Mungu wetu husikia kilio chetu. Nataka nikutie moyo, unaweza kuwa uko katika hali ngumu, unaweza kuwa uko katika hali ambayo imekusonga, imekusukuma, usipoteze matumaini. Amen.
Amen.
Msaada unakuja. Amina. Unaweza kuangalia mlima uone msaada utatoka wapi. Angalia bonde, msaada utatoka wapi? Labda mahali ambapo ulikuwa na matumaini ya msaada kumeanza kudidimia. Wengine nilimpigia simu tukiongea, akaniambia kumeshikana. Amen. Hata mawingu ikishikana inaleta mvua. Vile kumeshikana, kwambia ya kwamba no gũgũtiga kunyitana. Mambo itakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. I have come to encourage you today. The Lord will help you. Bwana atakutumia msaada huko. Bwana Yesu asifiwe. Do you know kwamba Mungu anajua address yako? God knows your address. He knows where you are. Kitu kinanifurahisha na huyo Mungu ni kwa sababu hata wakati ambapo unajiongelesha peke yako kwa sababu ya vile umesongwa, anasikia. Amen. Na sio kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukwambia kwa nini unajiongelesha? Mungu anajua ya kwamba huyu ni mwana wangu anateseka, nitamsaidia. Amen. Niwaambie vile msaada ulikuja. Eh? Can I tell you how they got the help?
Yes.
Luke chapter 7 verse 1. Angalia chapter 7 verse 1. Biblia inasema ya kwamba then Elisha said, "Hear the word of the Lord. Thus says the Lord, tomorrow about this time, a seah of fine flour shall be sold for a shekel, and two seahs of barley for a shekel at the gate of Samaria." So an officer on whose hand the king land answered the man of God and said, "Look, if the Lord will make windows in heaven, could this thing be? If the Lord would make windows in heaven, could this be? This thing be?" And he said, "In fact, you shall see it with your eyes, but you shall not eat it." Amen. It happened namna gani? Kupitia kwa neno la unabii ambalo Elisha, this Elisha they are blaming for their problem, is still carrying the word of hope. Amen. I have come as a messenger of the Lord and I carry the message of hope this morning. Amen. Nimekuja na ujumbe kusema ya kwamba God is still faithful. God will still keep his word. He will keep his promise. He will be with you wherever you are. Elisha alisimama akasema ya kwamba sikilizeni neno la Bwana. Amen. Bwana anasema hivi, kesho wakati kama huu kibaba cha unga uliosiagwa vizuri, fine flour, utauzwa kwa sekeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ambayo ni kipimo cha barley itauzwa kwa sekeli moja katika geti ya Samaria. Amen. In the place of hopelessness there shall be hope. Amen. Hapo hapo kwa hiyo geti, hapo ambapo kwa hiyo gate, nitakwambia kwa nini Bible inasema kwa gate. Why the prophet was talking about the gate. Haikuwa inasema ndani ya Samaria mahali ambapo wamejificha, inasema kwa gate. Amen. I want to say this. Wakati when all things fall apart, it is good to hear from the Lord.
Amen.
Wakati uko katika matatizo, uko katika shida, uko katika vita, uko katika turmoil, ni vizuri kusikia sauti ya Bwana. At least there is something that God is saying. Can I encourage you this morning? That's why haustahili kuacha kuomba. That's why haustahili kuacha kusoma neno. Kwa sababu kupitia maombi utasikia Mungu. Kupitia kwa neno utasikia Mungu. Amen. Na nashukuru kwa sababu hakuna siku Mungu atanena maneno ya kutuvunja moyo. Kila wakati atasema maneno ya kututia moyo. Hebu angalia. Biblia inasema katika mstari wa ngapi? Wa tatu. Now there was four leprous men at the entrance of the gate, and they said to one another, "Why are we sitting here until we die? If we say we will enter the city, the famine is in the city. And if we shall die, There, sorry, and we shall die there. And if we sit here, we die also. Now therefore, come, let us surrender to the army of the Syrians. If they keep us alive, we shall live. And if they kill us, we shall only die. Bwana asifiwe. Nabii amesema katika malango ya Samaria, kibaba cha unga, unga safi iliyosiagwa vizuri, kitauzwa kwa bei ya chini. Ukisikia hivyo, na unaweza kujiuliza maswali. Mahindi itapandwa saa ngapi? Itakuwa na imee saa ngapi? Watavuna lini? Watapeleka nini kusiaga? That's why ninasema neno la matumaini mahali ambapo hakuna matumaini. Amen. Ili upokee msaada wa kiungu mahali ambapo hakuna tumaini, ni lazima usikie neno la tumaini wakati uko katika mahali pasipokuwa na tumaini. Na asubuhi ya leo nimekuja na neno la tumaini. Usife moyo. Haleluya. Usichoke. Endelea kubisha, mlango utafunguka. Biblia inasema fanya nini? Bisheni nanyi mtafanya nini? Mtafunguliwa. Biblia inasema kulikuwa wanaukoma wanne. Hawa ni watu ambao hawana vidole vya mkono na mguu. Hawa ni watu wana vidonda kama mashilingi kwa mwili. Wamefukuzwa ndani ya Samaria wakawekwa nje, kwa sababu mtu akiwa na ukoma hawezi kukaa na watu wengine, kwa sababu ukoma ulikuwa highly contagious, yaani ungeambukizanwa kwa hali ya juu. Kwa hiyo mtu akiwa na ukoma alikuwa anaondolewa katikati ya watu, na pia walikuwa wanaambiwa mtu akikukaribia ushout useme nina ukoma, asikukaribie. Amen. As if that is not enough, mtu akiwa na ukoma alichukuliwa kama mtu najisi. Kwa hiyo hata kama hautapokea ugonjwa, walisema ukimgusa ulikuwa mtakatifu, umeacha kukuwa mtakatifu, unajisika. Amen. Sijui kama unaona pia hawa ni watu ambao walikuwa hawana matumaini, si ni kweli? Angalia vile wanavyosema, wako na njia tatu za kukufa. Kwa hiyo wako very sure watakufa, lakini wao wenyewe walizungumziana wakaambiana ya kwamba we have only three options to die. Kwa hiyo ni sisi tuchague which is the best way for us to die. Walisema tukiendelea kukaa hapa, ukweli ni ya kwamba baadaye tutafanya nini? Tutakufa njaa. Tukisema tuingie Samaria, tuko kwa gate. Tukisema tuingie ndani ya Samaria, huko huko wanakula vichwa vya punda na mavi ya njiwa. Sisi hata hatuna hiyo sekeli ya kununua, bado tutafanya nini? Tutakufa. Option ya tatu wakasema, tukisema tuamke tuende katika kambi ya Wasiria, wakitaka tuishi tutaishi, wakitaka kutuua tukufe. Katikati ya hizo option tatu za kukufa, waliona ile mzuri ni ya kuenda mbele badala ya kurudi nyuma. Nilikuja kuambia mtu aliyesimama na Jorodani iko mbele yako, haujui namna ya kuvuka, songa mbele. Musa aliambiwa na Mungu, ambia wana wa Israeli wasonge mbele. Mbele yenye naambiwa wasonge, hakuna boti. Jordan iko mbele, Red Sea iko mbele yao, but when the Lord says we are, then we are. When the Lord says take a step, he knows what to do. Wakasema hatutakufa hapa, hatuta Samaria, we shall not backslide. Maana kurudi Samaria ni kama kurudi nyuma. I want to encourage you. Hata ukisongeshwa mpaka kwa kona, don't backslide. Usimwache Yesu. Amen. Usitekeleze imani. Yaani usiondoke kwa imani, simama kwa imani. The one who says that move on, he knows what to do.
La kufanya. Let me tell you, the best part of this story iko hapa. Biblia inasema walipoamuka, maana walisemezana. It is good to keep a company of encouragers. Ni vizuri kuwa na watu wanaokutia moyo. Do you know, unaweza kuwa na shida na wenzako na shida, lakini mkiongea badala ya kutiana moyo mnavunjana moyo. Amen. Haleluya. Naenda Mungu kuambia mtu kuna fulani alinikwaza. Anakuambia hata mimi nilikwazwa, ndio unaona niliwacha kuimba. Amen. Badala, lakini kuna mtu unaweza ongea naye akwambie Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, jitie moyo dada yangu. Amen. Haleluya. Lakini kuna mtu anaweza kukuambia yaani chukua tahadhari. Amen. Unaona vile wanakuleta karibu, ndio walikuwa wamenileta karibu. Siku hizi haja na mimi, hata wewe watakutumia alafu wakuache. Kama hujawahi sikia watu wanasema hivyo. Amen. Hallelujah. It is good to keep a company of encouragers. Watu ambao wanaweza kukutia moyo. These people waliongea. Let me tell you one another thing. It is good to talk about your problem. Usinyamaze na shida yako. Go to the pastor, tell the pastor ni nini inakusumbua. Let you pray together. Amen. Usikufe na shida yako, usinyamaze na shida yako, usiseme mimi siwezi ongea. Unaweza kuwa huna amani nyumbani, shida ni mengi na kusonga, but you can say, let me go to the man of God and we pray. Si unaona huyu mama mtoto wake alipoliwa alijua wacha niende nikashare. Amen. It is always good to share what you are going through. Amen. But of course, una share somebody you trust, not everybody. Amen. Una share na mtu unajua huyo ataniombea na sitasikia mtu mwingine akisema hivyo, maana ndekujambia hata vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata sema uliona vile alikuwa anarukaruka church. Hey, kwake moto imewaka. Bwana Yesu asifiwe. Am I helping somebody? Bwana Yesu asifiwe. Let us share our burdens with one another. Amen. Let us share our burden with Christ. Do you know he's our brother? Let's come before the Lord. Biblia inasema cast your burdens unto Jesus for he cares for you. Usikae na mizigo, usikae na shida, usikae na matatizo. You can share with God, you can share with a friend, you can share with a pastor, you can share with a trusted person. Bwana Yesu. Amen. Let me tell you the good story. Biblia inasema ya kwamba hawa walipoanza kutembea hatua kwa hatua, remember, hawana vidole vya miguu, hawana vidole vya mikono. Wakaanza kutembea, wakaanza kutembea, wanaelekea katika Syrian camp. Wanajua kuna majeshi, amen. Wanajua wanaweza uawa, but they were telling themselves a miracle can happen. Hallelujah. Something will happen along the way. Can we move even if we don't know where we are going? Tunaenda mbele, haturudi nyuma. Bwana asifiwe. Can we continue saying, I will still take a step of faith? Amen. Hata kama nilijaribu nikafail, sitakaa hapo kwenye failure. I am not a failure until I stop trying. Bwana asifiwe. Wakaenda na huenda ikawa hata watembea haikuwa mwendo wa kasi sana, kwa sababu hawana nguvu za kimwili. Lakini ukisoma hapo Biblia inasema walipoanza kutembea, Mungu akaamua na yeye kutembea na wao. Amen. Akasema hawa ni watu ambao wamewekwa nje, in other words, ni kama watu ambao wamekuwa rejected. Amen. God will always identify with the weak. Amen. Have you not heard him say, I am the God of, I am the God of, I am the father of the fatherless, the husband of widows. Yaani Mungu ata-identify na the weak always.
Amen. So when you are weak, I want to encourage you, God is very close to you. Hata kuliko yule mtu ako strong anasema hamuhitaji Mungu. Amen. Hata ukiwa kwa kitanda ya hospitali, let me tell you, where you are hapo, wakati ambapo haujiwezi, the Lord is too close to you. You don't need to shout, maybe huna strength ya kushout ukiomba, lakini can you pray from your heart? Can you tell the Lord, I need your help? Hawa wakaanza kutembea. Biblia inasema Mungu akaweka uzito kwa miguu yao, miguu haina vidole, miguu ambayo ni wiki, akaweka nguvu. Wakaanza kutembea, na wale majeshi wa Syria wakaanza kusikia kama ni jeshi kubwa linakuja, na sio jeshi tu, ni jeshi pamoja na jeshi lingine. In fact, walijiambia mfalme wa Israeli amekomboa majeshi. Amen. Ndio hao tunasikia wakikuja. Amen. I want you to be encouraged today. Hallelujah. It doesn't matter how low you are, the Lord will still come where you are. Now whenever he comes there, hakuachi hapo. He will lift you to another level. Hallelujah. And that's why we are saying this is our month of divine help. Mungu atakutumia msaada mahali upo katika jina la Yesu. Wale walitoroka. Na wakitoroka, Biblia inasema, you can read the story, ni mrefu sana, we cannot read that. Kuendelea kusoma. Let me narrate it. Walipokuwa wanatoroka, waacha manguo kwa barabara, mavazi ya majeshi kwa barabara, wanarusha vitu kwa barabara. That tells you kulikuwa na woga wa hali ya juu pande. Wakaona tusipoenda kwa haraka tutapatwa na haya majeshi. Can I They are not 40. They are not 40. Amen. They are just so. Watu hao wanasema, I used to die here. I used to settle for, to settle for less. I will die trying if I am going to die. They did not die. Hawakufa. They never died. Biblia inasema walipofika kwa ile kambi walipata chakula. Unaona walikuwa na njaa muda mrefu. Na majeshi, unajua kwa kambi ya majeshi haiwezi kosa chakula. Hata wakati mnasema kuna kiangazi, hey, hiyo haiwezi kosa. Wanaangaliwa vizuri sana. Wakaanza kula, wakaanza kula, wakajiburudisha, wakachukua mavazi wakavaa. Sasa wanakaa kama majeshi. Baada ya kuburudika, Biblia inasema walirudi, wakasema hatufanyi vizuri. Hii ni siku ya kuambiana mambo mazuri. Turudi mahali tuko kwa Samaria wako. Tuambie kile tumepata. God has remembered his people. Amen. Tuelewe kwamba God has Amen. Mungu ametumia msaada katika hali isiyo na matumaini. Wakaenda wakawaambia, look at this. Doubters are doubters. Wale watu ambao ni washaka ni washaka. Unasikia wakati nabii alisema kibaba cha unga, yule aliyekuwa karibu anaweza kuitwa assistant, msaidizi wa mfalme, asema hata Mungu akifungua mbingu, haki ya Mungu, hatuwezi kupata hiyo unga kesho. Iwezekani. Amen. Keep the right company. Ukiona mtu unamwambia maono yako yanakuvunja moyo, mkanso kwa grupu ya marafiki zako, jua huyo ni adui. Ati mimi nataka kujenga. Tuliambiana na mzee tunajenga mwaka huu, tunaenda kwetu, anamwambia unafanya kazi gani? Inataka pesa ngapi? Huyo sio mtu wa kukaa naye. Haleluya. Tembea na mtu anakuambia, do you know sio lazima utumie mshahara ndio ujenge. God can do a miracle. Amen. Unaweza letewa title. Watu wameshapokea title na sidhani kama hao watu wako na mikono sita. Wako na mbili kama sisi. Amen. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakarudi wakapeana ripoti. Mfalme haamini. Anasema wacheni niwaambie, wacheni niwaambie. Hao Syrians wameondoka kwa kambi wakawatega na chakula. Tukienda huko watuvamie watumalize. Hapana, msiamini hao watu. Amen. Hata kama hawakuamini, wewe ndiye una Mungu. Wewe ndiye uko na ujumbe.
Na ujumbe wako ni wa kweli. Bwana asifiwe. Ukiwaambia "I was healed," wewe ndio uliponywa, unajua. Let the doubters doubt. Amen. Biblia ya kwamba mfalme akasema, "Let us give it a try." Wacha tujaribu tu, tutume wachache ndio wakikufa wasikufe wengi, waende wajaribu tuone kama ni kweli. Walipoenda wakarudisha ripoti, that is true. Wajamaa wamepotea. Baadaye ukisoma Biblia inasema walivamia pale, wakachukua nyara, wakachukua mali, yani the whole day ilikuwa ni kunyakua, kunyakua, kunyakua. Sema breakthrough. Sema breakthrough. Hallelujah. Labda umekuwa na breakup ama breakdown. God is going to give you a breakthrough. Hallelujah. Labda umekuwa na hiyo hali inaonekana hakuna njia, hakuna mlango. God will make a way where seems to be no way. Bwana asifiwe. Kutoka hapo ikawa ya kwamba sasa kwa sababu wamepokea mali mingi pale katika mlango wa Samaria, look at this, mahali ambapo walikuwa wameweka wale wana ukoma wanne, hapo hapo ndio unga ililetwa. Na the same day vile ambavyo Mungu alikuwa amesema, 24 hours later ikawa ya kwamba imeshuka. Hawakuli tena vichwa vya punda, hawakuli mavi ya njiwa tena, kwa sababu the God of help has sent help. Amen. Mungu akutumie msaada katika jina la Yesu. Popote ulipo, may the Lord give you help. Wacha Mungu akutumie divine helpers. Mungu akutumie divine helpers. Mungu akutumie destiny helpers. Mungu akutumie destiny connectors. Bwana Yesu asifiwe. The four lepers became the destiny connectors between mahali chakula iko na Wasamaria wakiwa ndani. Hiyo siege ikabreak siku hiyo, na ikawa ya kwamba badala ya huzuni imekuwa celebration. You receive celebration in the name of the Lord. Wacha Bwana akupe furaha siku ya leo. Wacha Bwana akutumie msaada siku ya leo katika jina la Yesu. Tusimame mbele za Bwana tumshukuru, kwa maana yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Amen. Nataka nikuzungumzie siku ya leo tunapoomba. Just believe. Amen. Just believe. What do you want me to do? Just believe. Amini tu. Amini neno la Bwana. Amini ya kwamba inawezekana. Hallelujah. What are you supposed to do? Just believe. Amen. Mtumishi wa Mungu alizungumza neno, they only needed to believe. Do not doubt the word of God. Amen. Don't doubt your God. Hallelujah. He is faithful. His character is consistent. He never changes. Hallelujah. Tabia yake haikatiki katiki. When he says, "I am a faithful God," he is yeye ni faithful mfululizo. Bwana Yesu asifiwe. Can we raise our hands before the Lord? Tumwambie Bwana, nisaidie kulisikia neno lako, nisaidie kuliamini neno lako. Tuambie Bwana, nitumie msaada mahali nipo. Wewe ndio unajua ni wapi umefungiwa, wewe ndio unajua ni wapi kuna kiangazi, wewe ndio unajua vita yako iko wapi. Can you call upon God and tell the Lord, "I need your help today in the name of Jesus"?